Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Arusha, mambo vipi? Heri ya Christmas. Leo ni siku ya tarehe 25 Christmas na watu wanaendelea kusherekea moja kwa moja hapa jijini Arusha. Lakini Kismaty TV sisi tupo hapa jijini Arusha na maeneo mbalimbali kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Nikwambie tu kwamba tupo Oldonyo Sambu.
Sambu. Tupo Oldonyo Sambu kwa sababu tumeona mara nyingi watu tunasherekea vijijini, watu wanasafiri. Kwa hiyo sasa wale ambao hawajasafiri tumeona tutoke nje ya mji kidogo ili tuweze kusherekea na marafiki mbalimbali watakaokuwa wanatoka Nairobi, watakaokuwa wanaenda Nairobi, wanaweza kapaki sehemu yoyote tukajumuika nao. Pili, tumeona kwamba tufanye kitu tofauti kama hivi tulivyotoka huku, yani ili tuweze kufanya vitu tofauti, yani tunajifunza, yani tunataka tujifunze vitu tofauti, sio kile tu kila Krismasi Moshi, sijui mwingine anaenda wapi hivyo, yani ili tuweze hata kubaki wale ambao tunastahili kubaki, tutakuwa tunatoka sehemu kama hizi.
Tupo pembezoni kabisa ya barabara ambayo inaelekea Namanga mpaka Nairobi. Maana yake mtu anaweza akapaki barabarani akaja eneo hili.
Ndio.
Eneo hili ambalo tupo ndilo ambalo kesho lita bang bang
Yes, hili ndio eneo tutakalokuwepo. Kwa hiyo niko barabarani kabisa, mtu yoyote akiwa anapita ataliona, yani ataona matenti yamewekwa. Kwa hiyo na matenti hapa kuna kulala. Kulala tenti ni shilingi 50,000. Pia tuna usafiri. Kama mtu anaona kuliko niende kule mbali nikija nimelewa sijui vipi, sisi tuna usafiri. Usafiri ni 15,000 kutoka Arusha na ni go return 15,000 ya.
kutokea Arusha mpaka hapa. Okay. Unakwenda unarudi kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo tunachotaka sisi hapa ni uweze tu kuchangia shilingi 15,000 kwa ajili ya nauli. Unaona chuma hicho nyuma yangu ama nyuma yetu?
Ya.
Kitu hichi ndio ambacho kitakubeba wewe hapo. Sasa mbali na usafiri, atakapofika hapa atakutana na nini?
Atakutana na kuna yani ni baa. Yani atakutana na vitu vyote anavyokutana navyo kwenye starehe, akienda baa anavikuta. Kila kitu kitakwepo. Vinywaji vya kila aina vitakwepo.
Local beers, liquor za kutosha.
Vyote vitakwepo. Hii ni baa. Yeah.
Naam, baadaye umesema kutakuwa na tent zile kwa ajili ya watu kulala. Tent hizo zitakuwa zinachukua watu wangapi?
Atakaye
Ama ni couples?
couples mwenyewe, kama mimi hapa sasa sina couple, inabidi nilale mwenyewe.
Kwani sisi tumesimama wawili hapa? Couple haijatimia?
Naogopa. Sawa. Sio mbaya.
Haya. Unaweza ukaja na mitandao yetu hii ya kijamii, lakini tufuatilie katika YouTube, ingia hapo tafuta Kismaty TV. Sababu kwamba Oldonyo Sambu ambapo tutakuwepo hapa Boxing Day sio sehemu ambapo unatakiwa kukosa. Sio sehemu ambapo unatakiwa kukosa. Nipo na watu wazito mjini, unawafahamu watu wazito mjini? Sasa nipo na moja ya watu ambao nitakwambia siku moja kwamba Ngaramtoni, tunapoelekea Ngaramtoni itakuwa ni sehemu kubwa sana ya kula bata Arusha, kwa sababu Baobab amefanya kitu kikubwa, na kama unafahamu sasa hivi kuna lodge ya kijanja, lakini pia kuna baa pale nzuri kabisa ambayo unaweza ukafika pale ukapiga nyama choma na vitu vingine, lakini pia ukatulia hapo. Sasa nipo na mzee mzima kutoka Baobab. Mambo vipi bwana?
Safi kabisa, habari ya wewe?
Safi. Sasa nilikutana na picha yako moja hivi, alafu jamaa akakuita Baobab, karuka ta, nikajua tayari ndio huko Oldonyo Sambu, nikakufuata nikakukuta. Nimekukuta sasa. Waambie kitu watu. Kesho kuna nini hapa?
Kesho tunajaribu kutengeneza kitu kizuri hapa ili watu waweze kupata starehe nje ya mji, kwa sababu mazoea watu wamezoea kula good time mjini, lakini ndani ya Oldonyo Sambu kuna maeneo ambayo yako natural na pia ni kijijini. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vya kisasa kabisa hapa ili watu waweze kupata vitu vizuri. Karibuni sana.
Wakati una cheki cheki wapi tutaweka matenti na nini, nilikuona ulienda mbali zaidi. Kule ulikuwa unatafuta nini? Ulikuwa unataka utuweke pazuri zaidi au?
Yeah, nilikuwa najaribu kuangalia sehemu gani itakuwa nzuri kwa ajili ya kuwaweka watu mahali pazuri zaidi. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia wapi tutapata sunset na wapi tutapata sunrise kwa ajili ya kufanya activities za asubuhi pamoja na bonfire jioni tunapokwenda kwenye sunrise na drinks ili watu waweze kuwa vizuri.
Unadhani kwa siku ya kesho atakayekosa hapa, kwa sababu safari tu kuja hapa ni shilingi 15,000 kwenda na kurudi, na kwa magari mazuri kabisa haya ya kisasa, lakini pia kuna tent za kutosha, maana watu watalala hapa na watashuhudia vyote ambavyo umevisema hivi. Atakayekosa kwa bei hii ndogo kabisa unamwambia nini?
Mimi kama Mtanzania nafikiri atakayekosa atakuwa amekosa kitu kizuri, kwa sababu hizi ni fursa na watu wengi wanaweza kusema 15,000 ni pesa nyingi, lakini ukipata 15,000 ukaitumia kuja sehemu kama hii na ukakutana vitu vikubwa kama hivi kwa bei rahisi kidogo, unakuwa umepata experience ambayo huwezi kuipata mahali pengine popote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana ili mpate different experience tofauti na siku za mwanzo ambao tulikuwa tunakula bata mjini tu. Sasa hivi tunajaribu kupata bata nje ya mji.
Bwana bababu hanaga mambo mengi. Ye kazi yake ni kuchukua na kuweka wa. Sasa ameweka Oldonyo Sambu, unakosaje? Endelea kutufuatilia ili ufahamu kwamba ni kweli kuna mambo makubwa hapa.
Karibu.
Sasa ngoja nikwambie. Bwana, njoo hapa tuwaambie watu kitu. Mambo vipi?
Eh bana, poa sana, mambo vipi?
Safi, maandalizi yanakwendaje?
Ah, maandalizi kama unavyoona mambo ni fire, yani hatari kabisa.
Nilikuona hivi unachungulia. Bwana, nasikia ukiwa hapa Oldonyo Sambu hapa eneo hili, inapofika jioni unaweza pia ukapata kuona mlima Kilimanjaro. Niambie.
Eh bana, hebu angalia nyuma yako. Si ndio ule pale Mount Kilimanjaro. Imagine
Sasa kama unaona hapa, nikuonyeshe tu kule unapoona kule, basi mlima Kilimanjaro unaonekana kabisa, na kuna sehemu kidogo pale ya theluji inaonekana jioni ukiwa hapa Oldonyo Sambu. Lakini pia unaambiwa asubuhi ile mapema unapoamka hapa, basi mlima wa Kilimanjaro unauona vizuri kabisa. Sasa yapo mengi sana ambapo ulisema mwanzoni kwamba burudani mbalimbali, lakini pia vinywaji mbalimbali kutoka Heineken, lakini pia Serengeti, lakini pamoja na mambo mengine mazuri sana. Sasa nini kingine ambao unadhani hapa hatujataja lakini kitakuwepo kesho?
eh bana, kuna jambo moja uoga linatokea wakati moto umewashwa usiku. Eh?
Bonfire ile.
Bonfire ile. Imagine watu mmekaa mmezunguka moto, kuna yale maongezi yale yanakuwaga maongezi murwa, alafu kwenye background tuna bonge moja la sound na DJ mkali. Pata picha hiyo mzee wangu.
Itakuwa ni shida sana. Sasa leo usipoteze nguvu kubwa sana, kwa sababu kesho nguvu ndo zinapotelea hapa. Na hazitapotea kwa sababu asubuhi tukiamka tunapiga jogging. Kuna eneo kubwa sana la kufanya hivyo. Kwa nini sasa ushindwe kufika katika eneo hile? Bwana, hebu ambie, mimi katika sehemu ambazo tumewahi kupita tunafanya adventure nyingi, lakini tunakuta maeneo mengi unakuta viingilio ni vikubwa, lakini pia matumizi yanakuwa makubwa. Lakini shilingi 65,000 tu inatosha kukuleta hapa na kukurudisha kwa magari mazuri kabisa haya ya kitalii. Lakini pia unalala hapa moja kwa moja. Nafikiri mtu hawezi kukosa pesa hiyo, na wakati anaweza kupoteza shilingi 200,000 katika eneo ambalo umezoea kila siku, na vile sasa hivi kuna joto mjini.
Ah, ni kweli kabisa. Kwa shilingi 50,000 tu unajipatia tent, na tent hili unaweza ukalala na mtu mwingine mmoja. Kwa kama mkokapo ni sehemu murwa kabisa. 15,000 yako tu inakutosha kukuleta Oldonyo Sambu na kukurudisha mjini kwenye cruiser, na cruiser zetu nafikiri umeziona mzee baba.
Bwana, zina starehe ile mbaya.
Ehe. Kwa hiyo mambo ni fire sana. Usipende kula starehe sehemu moja tu, itakuzoea vibaya. Hebu toka nje ya mji na sisi alafu ujionee.
Kama tunavyoona maandalizi ndio yanaendelea katika eneo hili.
Sahihi kabisa. Hiyo ni kweli, tunaendelea kumalizia malizia. Tulikuwa tunajaribu kuangalia eneo ambalo wateja wetu wata enjoy. Na kama unavyoona nyuma yako unaona sunset. Na Mungu ametubariki tunaiona sunset kwa kule kidogo.
Tayari cameraman man tuonyeshe kule.
Sunset yetu.
Sasa hiyo ndo sunset unaona inaonekana vizuri kabisa. Jua wakati linazama unaliona moja kwa moja mpaka linapotelea kule, lakini pia unapata view nzuri sana, na hapo hapo inakatisha barabara ambayo inaelekea Namanga mpaka Arusha. Lakini pia unaona vizuri kabisa mlima Oldonyo Sambu. Huo ni mlima Oldonyo Sambu ambayo sasa hapo kuna milima miwili, kuna mlima ambao uko kwa mbele alafu mwingine ule mkubwa uko kwa nyuma. Sasa nitakwambia kesho watu wanakwenda mpaka eneo hilo wakati wana trot ile asubuhi watafika katika eneo hilo. Lakini pia unaweza ukaona nyumba mbalimbali za Maasai ama za Maasai ambao wanakaa pia katika eneo hili. Utaona wanyama mbalimbali, lakini pia mifugo ile, watu wanafanya shughuli zao hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza katika eneo hili nzuri kabisa ambalo unalitazama hivi. Ni sehemu ya kuvutia hasa inapokuwa jioni. Lakini kule mbele pia naona shughuli ya matenti inaendelea kufanyika. Naona shughuli ya matenti hiyo, gari ndo hilo la kufanyia Usafiri wako kukupeleka, lakini tuna magari kama hayo mengi ya kutosha. Kesho atakuwa anafanya kazi hiyo, lakini pia tunaona kwamba watu wanavyoendelea kushughulika kutengeneza matenti, na kwa mbali kule tenti umeshaanza kuziona zimekaa chini. Tenti kubwa hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha mziki wetu unasimama hapo na DJ wetu, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Lakini eneo hili lote litajaa tenti hizo kwa ajili ya wewe na rafiki yako na mpenzi wako, sijui na nani wako, lakini hapo kesho unakaribishwa vizuri kabisa. Lakini jua ndo hilo, wakati jua linazama basi angalia mifugo hiyo inavyopita hapo. Kuna raha yake. Ukifika hapa ndo utajua kwamba kuna watu wanajua kufuga pia. Unaweza kujionea vyote hivyo. Lakini karibu kabisa na barabara hii ambayo inaelekea Namanga huko nchini Kenya. Mimi nikushukuru sana, endelea kuenjoy mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa hapa, na sisi kama Kismaty TV tupo vizuri kabisa kukuhabarisha kile ambacho kinatokea na kinaendelea kila mahali. Mimi naendelea kula hapa upepo wangu mzuri, lakini pia sio hivyo tu, ninaendelea kufurahia sunset, jinsi gani ambavyo jua linazama na linapotelea moja kwa moja. Endelea kukaa hapo hapo, Kismaty TV tupo kwa ajili yako. Mimi ni Jerry Michael, endelea kuenjoy.